Najua haya maamuzi ya Najma ambayo ameweza kuyachukua juu ya kakake Alidadi yatakuwa ni maamuzi sahihi kabisa kutokana na kile ambacho kakake amewahi kumfanyia kipindi kile Najma alipokuwa ana ujauzito. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao umeona Najma amemjibu vizuri Alidadi kwa kumwambia yeye hawezi kwenda kuishi na Jojo, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia ukiwa ni mmoja kati ya shabiki wa movie hii ya Mission Impossible na unaipenda sana movie hii na unatamani episode inayofuata itoke kwa wakati zaidi, lakini pia itoke ikiwa na dakika nyingi, basi endelea kuwa pamoja na sisi, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe. Sasa tunachokumbuka ni kwamba Najma alipoweza kuambiwa na kakake kwamba wifi yako Jojo anaumwa sana na malaria sugu, basi Najma akaweza kushangaa sana na kumwambia, sasa kama kilichokuleta hapa wewe basi ni kuniomba mimi nende nikakae na Jojo, kitu hicho hakiwezi kufanikiwa kwa sababu hata kipindi kile mimi nilipokuwa ninaumwa Jojo alikuja mpaka nyumbani, mwisho wa siku akanikejeli na kuniambia kwamba mimi siumwi, ndo kwanza nimechangamka kabisa kuona mimi raundi hii siwezi kwenda kuishi na Jojo kwa sababu hata yeye mwenyewe mara ya kwanza hakuweza kunitendea wema. Sasa Alidadi akaona ni sahihi kabisa kwamba Jojo alifika mpaka pale na akamwambia vibaya, akawa anamkejeli Najma. Kwa Najma yuko sahihi kabisa kusema hivyo. Sasa hili linakuwa ni funzo kwa Alidadi kwa sababu hata yeye kile kipindi ambacho Najma anakutwa na mimba, lakini pia mambo yalikuwa mengi muda huo ndo wale ndugu zake na Zaini wakawa wanamfuatilia sana Najma, lakini pia Chado akawa ni mtu ambaye anakaa mbali na Najma. Mwisho wa siku mambo yakawa mengi sana, polisi pia wakawa wanamwandama sana Chado, kwa mambo yalikuwa mengi kwa upande wa Najma. Ndo muda huo huo ambao Alidadi yeye alikuwa kinyume kabisa na mdogo wake, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anamuongezea machungu na maumivu. Mwisho wa siku akaweza kumkimbia nyumbani kwenda kuishi na Jojo na akamwacha Najma bila kumwachia chochote kile, na akifahamu kabisa kwamba huyu ni binti mdogo bado hawezi kujitafutia pesa ambazo zinaweza kumpa chakula. Kwa yeye akamthamini sana Jojo na kwenda kuishi na mwanamke wake bila kujali kwamba mdogo wake huku ana maisha magumu, lakini pia ana ujauzito ambao unatakiwa kuwa unapata maisha mazuri, lakini pia chakula kila wakati, lakini pia kufarijiwa. Lakini yeye kakake alikuwa ndio mtu wa kwanza kumfanya Najma kuwa na mawazo mengi, lakini pia kumfanya Najma akose amani, lakini pia ajutie kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Raundi hii mambo yamemrudia yeye mwenyewe Alidadi kwamba yule mwanamke wake ambaye alimuona ni wa thamani sana kipindi kile, sasa hivi huyo huyo mwanamke basi hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia. Hata ndugu zake wa karibu pia wamekuwa wanashindwa kabisa kumsaidia kutokana na ile tabia yake mbaya ambayo amekuwa akiwaonyesha hao ndugu zake kama wakienda kumtembelea. Kuna kipindi tunakumbuka ni kwamba kuna yule dadake na Jojo alikuja kumtembelea Jojo, basi mwisho wa siku Jojo akawa ameonyesha tabia fulani ambayo sio nzuri, alikuwa anamfokea sana dadake akiamini kwamba basi huyo dadake ana uwezekano mkubwa akaweza kumuibia mapenzi yake kwa Alidadi. Mwisho wa siku akawa amemtukana na kumfukuza pale nyumbani. Na huyo dadake pia ndio mtu ambaye tunaamini kwamba anaweza kumsaidia Jojo katika hali hii ambayo yupo kwenye wakati mgumu. Sasa huyo naye tumeona kabisa kwamba ameamua kumkatia tamaa, lakini pia anamkatia simu pale ambapo Jojo anajaribu kuongea naye. Alidadi anashindwa afanye nini kwa sababu hawafahamu ndugu wa Jojo kabisa na hajui Jojo ni mtu wa wapi, lakini pia simu yake Jojo ina password ambazo hata yeye mwenyewe Alidadi hazifahamu. Laiti kama angekuwa hata anapewa nafasi ya kushika simu ya Jojo, basi hizo password angekuwa anazijua na Jojo angepata msaada wa haraka zaidi, kama kuna ndugu zake, labda shangazi zake, wazazi wake wangekuja kumsaidia. Lakini kwa namna hii ambayo Jojo alikuwa anaishi na Alidadi, inaweza ikaja kumpelekea katika wakati ambao utakuwa ni mgumu kutokana na usiri wake, lakini pia na tabia yake mbaya aliyokuwa nayo. Sasa kuna mengi sana mambo ya kujifunza kutoka kwa Jojo. Basi sasa kama na wewe ukiwa ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kabisa kwamba Jojo hiki anachokipitia sasa hivi alikuwa anastahili kutokana na zile tabia zake mbaya ambazo amekuwa akiwaonyesha watu wengine, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia wewe unadhani ni kwamba Jojo atafanya nini katika wakati huu ambapo yupo kwenye shida, lakini pia kila mtu anaweza kumkata? Kitafika kipindi hata Alidadi mwenyewe atamkatia tamaa kutokana na jinsi ambavyo Jojo hasaidiki, hana ndugu, hana chochote kile ambacho kinaweza kikamsaidia yeye kutoka katika huu wakati wake. Na tunakumbuka dakika za mwisho ni kwamba Alidadi alikuwa ameshajipanga kwenda kumwambia Jojo kwamba mimi na wewe ndiyo basi tena, sitaki tena kuendelea kuwa na mahusiano na wewe, lakini kufika pale ndo anamkuta Jojo yupo katika ile hali. Kwa kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba Alidadi akaja kuchoka, lakini pia kumwacha Jojo akiwa katika wakati huu. Sasa Kama Alidadi akiweza kumwacha Jojo akiwa katika ule wakati wake mgumu, lakini pia akiwa anaumwa kiasi kile, basi kuna uwezekano tukasema mengine kwamba Jojo tunaweza tukamkosa kabisa au likamtokea kubwa zaidi ambalo alikuwa limetarajiwa kabisa. Sasa tuandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, wewe unamshauri nini Jojo, lakini pia umejifunza mambo mangapi kutoka kwa Jojo? Ukishaandika comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.